Kitambulisho hicho ni ishara tosha kwamba ni wakati wa habari za spoti. Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu. Nangwananga na taarifa kwamba timu ya taifa ya hoki ya wanaume ya wachezaji wenye umri chini ya miaka 21 iliboresha matumaini yao ya kufuzu kwa mechi ya fainali ya mashindano ya kuwania kombe la Chipukizi barani Afrika baada ya kuishinda Zimbabwe mabao 3-1 mjini Ismailia, Misri. Timu hiyo sasa inahitaji kushinda mechi ya kesho dhidi ya Afrika Kusini ili kufuzu fainalini. Tazama.
Taifa ya hoki ya wanaume ya wachezaji wenye umri chini ya miaka 21 iliboresha matumaini yao ya kufuzu kwa mechi ya fainali baada ya kuilaza Zimbabwe mabao 3-1 katika mechi ya pili ya mashindano ya hoki ya kuwania kombe la Chipukizi barani Afrika jijini Ismailia, Misri. Timu hiyo kwa sasa inashikilia nafasi ya pili msimamoni ikiwa na alama 3 nyuma ya Afrika Kusini inayoongoza. Timu hiyo itamenyana na Afrika Kusini katika mechi ya mwisho ya makundi hapo kesho jioni. Kwingineko, makala ya mwaka huu ya mashindano ya marathoni ya Lewa yataandaliwa tarehe 24 mwezi wa Juni katika mbuga ya wanyamapori ya Lewa huko Isiolo. Mbio hizo zinanuia kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa uhifadhi wa wanyamapori na pia kuchangisha pesa za kusaidia juhudi za uhifadhi wa wanyamapori humu nchini. Jumla ya washiriki 1200 wanatarajiwa kujiandikisha kushiriki katika makala ya mwaka huu ambayo yatajumuisha mbio za kilomita 42, mbio za nusu marathoni na mbio za kilomita 5 kwa watoto.
We are committed to supporting the growth and development of sports. In terms of the youth, that's a big part of what we believe in. And then also conserving the environment.
This year we're encouraging you to ditch the desk and come run in the wild in one of Kenya's World Heritage Sites.
Shughuli za usajili wa washiriki zitaanza kesho. Nora Mwangi, Darubini.